Mwana wa Mungu. Lengo la mfungo, usikimbilie majibu. Kama unaingia kwenye mfungo, kuna majibu unayataka sana, yawezekana usijibiwe. Nataka nikwambie lengo la mfungo iko hivi. Kama ulidanganya kwamba mfungo unakupa majibu, kuna watu hapa nikiwauliza ulishawahi kufunga mara ngapi na ile jibu kuiona. Ukiingia kwenye mfungo ni sehemu ya kutaka ukutane na Mungu. Na unakutana na Mungu vipi? Mungu hawezi kujidhihirisha kwako ikiwa mwili wa nje una nguvu. Kuna mwili wa nje ambao ndio huu, kuna mwili wa ndani ambao ni roho. Hivi vitu huwa vinapingana, havipatani, havipatani. Mwili unataka ule, madaktari wanakwambia pumzika, fanya hivi, mwili hautaki maombi, lakini roho ya ndani ndio Mungu anataka iwe active. Lengo la mfungo, Mungu anataka ukianza kufunga, yule mtu wa ndani awe na nguvu ya kuamuru vitu vianze kutokea. Hawajanielewa. Mungu anataka uwe na nguvu ya kuamuru vitu vianze kutokea. Ah, anasemaje huyu? Kamuulize Esther na wakina Mordekai, kaulizia ilikuwaje. Kuna mambo hata ungekuwa na amuru hivi kwenye ulimwengu wa roho, kinachopimwa ni mamlaka, ndugu yangu. Kwenye ulimwengu wa roho hayapimwi maneno yako. Ndio maana kuna wakati uliomba kwa jina la Yesu, kwa nini bado uliendelea kuteseka? Kwa nini? Mamlaka. Hebu sema mamlaka. Sema Bwana Yesu, nisaidie kuwa na mamlaka katika jina la Yesu. Sasa mamlaka yanaongezekaje rohoni? Hii ishu sio ya watu wa nuru tu. Waganga wanafunga, wachawi wanafunga, wasoma nyota wanafunga, wasiri wanafunga, wapunga pepo wanafunga. Kila mtu anaelewa hii kanuni. Hii ni kanuni, sio swala la Mungu. Mganga akifunga anapata nguvu ya kukuroga vizuri. Wewe ambaye unafunga ili uyaendee majibu, kumbe kufunga, tunafunga ili tuwe na nini? Na mamlaka, tuwe majitu ya rohoni, tuwe majitu ya rohoni. Ukiamuru vitu vinafanyaje? Vinatokea. Kwa hiyo kuanzia leo nataka nibadili mtazamo wako. Unapofunga, cha kwanza tamani Mungu akubadilishe, kwa sababu lengo la mfungo ni kubadilishwa, kutolewa katika hali ya wanadamu, unaanza kutembea katika hali ya uungu.